What's a player? Wenzetu wamesajili kusema kweli, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi na siku zote, na leo tumeamini kwamba wenzetu wamesajili. Yaani zile pesa zilizoko benki ziendelee kukaa benki. Ila wenzetu wametuonyesha jeuri ya fedha.
Ndio.
Sasa kama viongozi wetu watasema pesa bado, Mo alivyotuhutubia kwenye Simba Day akatuambia kama pesa ziko benki basi endelee kuweka pesa, lakini kwa kikosi hichi, kwa Yanga hii, Simba hawezi kufurukuta.
Simba hawezi kufurukuta.
Tuongee tu ukweli, mpira ni mchezo wa wazi. Yaani kila mtu hamna shabiki yote ya Simba hajaangalia mpira, hakuna. Yani kama una mshabiki wa mpira wa miguu, wewe utajua kabisa Simba hamna kitu kabisa. Yaani wachezaji wamepoteana uwanjani. Hebu uangalie Yanga jinsi kuanzia hata kama walicheza kama dakika 10 10 15 hivi, Yanga Simba waliwasumbua sana Yanga. Lakini baada ya hapo Yanga hakutaka mazoea kabisa. Walionyesha kwamba wao ni maprofessional na tunacheza mpira kiprofessional. Nyie endeleeni kufanyaje? Endeleeni kupiga piga chenga. Ndio vile sasa what a play ambao wamesajiliwa na Engineers wamefanya kazi kubwa kabisa na nzuri kabisa. Sisi tuendelee tu kuimba, sisi tunataka makombe, sio tunataka nini? Kwa staili hii hatuwezi kupata makombe Simba. Never.
Tunda, mlikwama wapi mbele ya Young Africans? Dakika 15 za kwanza mnyama Simba anaonekana aliweza kucheza vizuri, lakini baada ya Young Africans kushinda bao moja ikaonekana Simba kupoteana mazima.
Kwanza pressure ya mpira. Na kinachonishangaza kwa sababu wachezaji ndio wale wale, ina maana sio pressure, yani sijui ni kitu gani, lakini tu kusema kwamba wenzetu walikuwa wametuzidi kwa, yani wachezaji wazuri, wana viungo vya hali ya juu, wameonyesha ukakamavu na sisi tulipoteana tulivyo, yani hata kabla ile hata kwa leo tu ile kufungwa tayari tulikuwa tumeshapoteana. Lakini tuseme tu kwamba tumekutana na kikosi bora, wachezaji wa Yanga ni wazuri kuliko hata wa Simba. Viongozi wa Simba, narudia tena, acha tu anitukane, acha tu aniimbe, waache, nishasema acheni maneno, sajilini. Sasa kama Yanga natufanyia hivi, tunaenda kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika, kwenye klabu bingwa, tutafanya vizuri kwa staili hivi tu. Yanga unaweza kukutana na mtu kama labda Dodoma Jiji kasajili, labda Mtibwa Sugar kasajili labda vizuri, unaweza ukapata matokeo mazuri kwa Simba hii kweli?
Uioni Simba yako ikiwa ya moto kiasi?
Sioni Simba ikiwa ya moto kwa staili, inakata moto haraka sana. Yaani Simba imekata moto kuanzia kipindi dakika ya 20 mpaka dakika ya 90 za nyongeza zote Simba imekata moto. Yaani kwa staili, viongozi wa Simba acheni midomo, acheni kelele. Tunataka yaani, na dirisha bado hajafungwa bado siku hizi, bado siku mbili, tunahitaji namba 9 na tunahitaji namba 6, namba 9 na namba 6. Tuacheni kelele, tunataka usajili ulioko bora. Acheni kutuumiza. Hii kila tukicheza na Yanga tunapata aibu. Kila siku tukicheza na Yanga tunapata aibu. Kila siku tunapata aibu sisi mashabiki. Sisi aibu hatuitaki. Hatuitaki hii aibu. Yaani kama Simba imewashindwa viongozi ambao mko pale, jamani mbwage majanga. Mseme jamani Simba imetushinda. Tunataka viongozi wengine. Viongozi wapo. Mabosi wapo.
Na mchanga inawasumbua.
Babu wewe. Yaani wewe kadada. Sitaki hata kuongea mambo mengi.
Pole.
Yaani sitaki hata kuongea. Yaani kwa kweli nikifungwa na Yanga bora nifungwe na mtu yoyote. Afu mchezaji ndio kaja juzi, kasajiliwa juzi. Anakuja kunifunga mimi juzi.
Na mlisema mmewekea mtego.
Jamani, nikwambie kitu kimoja.
Dumbi umemwonaje kwanza?
Jamani, yani ndio sitaki hata kumtamka. Yaani sijui ni usajili wa nani, unajua mwenyewe. Yaani sijui, yani unajua Simba kuna vitu vya ajabu vinafanyika. Niwaambieni kitu, yani niwaambieni kitu mashabiki wa Simba, msiposimama kidete na kuitetea ile lebo yenu ya Simba itaenda kupotea. Msiposimama kidete kuitetea hii nembo ya Simba itaenda kuteketea. Hatuna viongozi wenye uleledi. Wa viongozi wetu ni midomo tu. Wakiojiwa na waandishi saa nyingine wanajibu kunywa, wanajibu pumbavu wanaojua wenyewe. Hawana majibu mazuri kwa mashabiki wao. Yaani jinsi wanavyoenda kuhojiwa pale na waandishi wa habari ni ili watupe sisi majibu mazuri. Lakini unakuta kiongozi anahojiwa, anaongea upumbavu, anaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa sisi kiongozi, kama unatoa majibu kwa waandishi wa habari, sisi tuweze kusikiza, unaweza kutuongoza sisi wewe kiongozi? Unatuongozaje kati majibu mazuri hata una kwa mashabiki wako? Huwezi kutuongoza sisi. Sasa engineer si ana akili, anafuata kile ambacho mashabiki zake wanataka. Anafuata kile ambacho mashabiki wanachofanya, anachokitaka. Mashabiki ndio wamemweka pale, na viongozi wa Simba wanatakiwa watambue sisi ndio tumeweka pale. Bila sisi wasingekuwa pale. Kama hawezi kutusajili wachezaji wazuri, waondoke kwenye timu yetu, hatuwataki. Yaani sio Mo, sio Magori, sio Mangungu, bodi ya kurugenzi ya Simba wote hakuna wanachokifanya. Yaani sio Mo aliotoa hotuba yake, sio pesa ziko benki, sio Mangungu, sio Magori, sijui sio wakina, yani wakina, yani wote ambao wako pale, mwenyekiti wa bodi wa kurugenzi wa Simba, hakuna hata kimoja mnachokifanya, hatujakiona. Kama mnashindwa kumfunga Yanga mara 7 si mara ngapi, hiyo kwenye ligi kesho kutwa mtafunga. Kikosi tu kila kijaungana, wakiungana itakuwaje? Sitakuwa Hispania hii.
Unajiuliza.
Ikiungana itakuwaje?
Ikiungana ile Yanga kabisa ikishikamana itakuwaje? Viongozi wana kila siku wa kuzozana. Hao viongozi watakuwa tuambie ukweli, usipane kichwani. Ile timu ni ya kwetu sisi, sio ya kwao. Sisi tumewaweka pale.
Ile nguvu moja unaiona ndani ya Simba kwa sasa?
Hakuna cha nguvu moja, ni nguvu sifuri. Nguvu moja unaijua wewe. Hii ni nguvu sifuri, nguvu moja unaijua wewe. Hakuna cha nguvu moja na nguvu. Yaani viongozi mna aisee, viongozi wa Simba. Mimi sitaki kuongea mengi bwana.
Ndoto ya ndoto ya Tunda.
Niache bwana.
Tunda tumekuja wote.
Tunde.
Unasemaje? Tunda, mbona hivyo? Mbona hasira?
Wewe malizia bwana.
Mbona makasiriko?
Aisee, kuna vitu vinakwaza bwana. Unajua sisi tunanunua jezi kama hizi, jezi zinatoka, tunanunua jezi.
Wewe malizia bwana, malizia bwana, malizia.
Bado mtu anapasua mechi ya watu wametumia gharama zao, wameenda Zanzibar kupata matokeo mazuri. Sio maana yake? Watu wanatumia magharama makubwa kusafiri.
Basi usilie, usilie, usilie.
Pole Tunda.
Ah, usilie, usilie, usilie. Usilie bwana.
Tunda pole. Ile ndoto ya kuingia nusu finali kwa bingwa unaiona?
Watu wametumia magharama yao makubwa kwenda kule.
Ngoja nikupoze kidogo.
Watu wametumia.
Ngoja usilie. Subiri, subiri.
Kwa nini viongozi wa Simba sisi hatubeti watu wetu?
Ngoja basi nikupoze.
Kwa nini? Kwa nini sisi wanatuumiza?
Nikufute machozi. Ngoja nikufute machozi.
Pole, pole Tunda.
Haya, pole. Chukua hii.
Mtani wako anakufuta machozi.
Chukua hii.
Pole Tunda.
Basi usilie. Usilie bwana eh.
Mpira ndio unauma kiasi hiki.
Basi usilie. Hiyo ndio mpira.
Mpira unauma kuliko mapenzi, sikwambie
Mzee anakuambia
Hayo yote kata kama ngungu hayo.
mtu.
pole sana.
Na mwenzake Mo.
Viongozi wetu wababaifu sana, viongozi wetu wababaifu sana, wajui.
Unaona bana, mnaumiza watu. Mnaumiza watu. Basi pole Tunda, pole.
Watu umetoka kununua jezi, umetoka kwenye Simba Day unaenda Zanzibar, unatoka hapo unapata unaandaa nauli ya kwenda
Pole sana mimi. Mtu akitoka kapake mafuta maana haiwezekani. Pole.
Pole sana.
Pole Tunda, vumilia ndio mpira.
Ligi Kuu Tanzania Bara ndo naenda kuanza hivi sasa na tayari nishaanza kupoteza taji moja.
Vumilia. Vumilia. Wewe tapika nyongo bwana, tapika nyongo, tapika nyongo.
Kwa kweli Simba ni ya kuombea na viongozi wake.
Usikonde.
Usikute shida hata sio kwa wachezaji.
Pole bwana.
Shida unakuta ni kwa viongozi. Unajua hata wachezaji wenyewe wakiona pressure iko kwa mashabiki, kwa viongozi, huyo mchezaji atapata wapi morali ya kufanya vizuri uwanjani? Wakati wachezaji wenyewe, viongozi wenyewe wanagombana. Viongozi wenyewe hawana ushirikiano. Unategemea kwamba eti kuna kiongozi ambaye wachezaji watafanya vizuri uwanjani? Kama kweli Selemani Mwalimu alitoroka. Hata viongozi wengine watashindwa kuuza timu kweli? Watashindwa kuuza mechi? Simba hakuna viongozi, nikizungumzia hakuna viongozi ni hakuna viongozi, tunaumia.
Pole Tunda, pole.
Yaani tunaumia. Yaani aisee, ndugu mwandishi, niache kichwa kinaniuma.
Mwacha kapumzike, mwacha kapumzike.
Vipi?
Niache.
Umemwona Shashaman?
Mwacha kapumzike.
Niache.
Mwacha kapumzike.
Vipi Shashaman, uliahidi utaenda kumpa burudani vipi?
Bora tu ni yani sio hata nisemeje. Bora tu angefunga akaenda kuniburudisha tu siku ya leo jue mwenijue moja. Yale machungu yangu angepungua.
Shukrani sana.
What's a player? Wenzetu wamesajili kusema kweli, kwa sababu mechi ya Simba na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi na siku zote, na leo tumeamini kwamba wenzetu wamesajili. Yaani zile pesa zilizoko benki ziendelee kukaa benki, ila wenzetu wametuonyesha jeuri ya fedha.
Ndio.
Sasa kama viongozi wetu watasema pesa bado, Mo alivyotuhutubia kwenye Simba Day akatuambia kama pesa ziko benki, basi endelee kuweka pesa, lakini kwa kikosi hichi.